Habari. Video iliyopita tulijifunza namna ya kuprogram microcontroller. Tulijifunza jinsi ya kuinstall software, tukaona na jinsi gani unaweza kaanza new project pia na tukaprogram microcontroller iwe mguu mmoja uwe output, tukiwa tuna blink LED katika mguu wa port B pin B naught. Sasa leo ningependa tujifunze ku program microcontroller lakini output isiwe moja, yani iwe multiple output. Okay, basi tuanze kwa kutengeneza new project ikiwa ni tutorial 2. Naandika project name yako, tutorial 2 multiple output. Okay, microcontroller tunayotumia ni Atmega 328. Okay, ikishafunguka tunaanza na kuedit kama tulivyofanya video iliyopita. Okay, kwa sababu kuna library tutazitumia, unaweza ukaanza kwa kuandika library. Kwa mfano tunajua kabisa tutatumia util delay include util delay.h. Sawa, tunajua tutaitumia hii library kwenye delay. Pia tunatakiwa tuitambulishe tuseme kwamba microprocessor yetu itakuwa ina run katika speed gani. Tunatakiwa define CPU frequency, kwamba kuiambia kwamba processor yetu itakuwa ina run katika frequency hapa. Basi tunaandika define f dash CPU frequency ya 1,000,000 Hz. Okay, tunaenda moja kwa moja ndani ya main function kwa ajili ya kuanza kuandika sasa kuandika vitu ambavyo vitaenda kuifanya microcontroller iwe na output au multiple, iwe na multiple output instruction ambazo zitaifanya microcontroller itoe yani output zaidi ya moja. Tunatumia port B. Port B ina miguu 8, ikiwa inamaanisha kwamba ina biti 8, ni 8 bit port. Kwa hiyo ina mguu kuanzia B0 mpaka B7, na tunataka tutumie miguu ya port B kuwa output. Na video iliyopita tuliangalia ni mguu mmoja tu tulitumia, lakini leo tunataka tutumie mguu zaidi ya mmoja. Unaandika data direction register B kwamba hii iwe output, na ukitaka mguu zaidi ya mmoja uwe output unaweza ukatumia njia mbili au tatu. Njia mojawapo ni ya kucall kila mguu uwe output, yani mmoja mmoja, ambako unaweza kaandika hivi ukiwa ume o alafu bracket moja una shift left P B. Kwa mfano tunataka tunaanza na mguu PB PB2. Kwa hiyo Unakuwa tayari PB2 ni output. Pia una O tena, then bracket hii PB2 ni vyema ukiandika pin B2, nakuja tena pin inayofuatia labda pin B1, then una O tena na mguu pin B not. Okay, kwa njia hii miguu mitatu ya port B imefanywa kuwa output. Kwa hiyo tunaiambia hii register kwamba data direction register ya port B kwamba hii miguu mitatu yote nataka iwe output. Au unaweza ukatumia hexadecimal. Kwa kutumia hexadecimal unaweza ukaandika ukafuta hapa, mfano futa hapa, ukaandika sawa sawa na 0 times, kwa sababu hexadecimal tatu inawakilishwa na miguu mitatu ya mwanzo itakuwa ni 0 times 0 inakuwa ni 3, kitu kama hicho. Ngoja kwanza nione. 0 B 1 2 3 4 5 6 7 8. Hii itakuwa ni 1, hapa itakuwa ni 2, 3, hapa itakuwa ni 4. Kwa hiyo itakuwa ni 7, sio 3. Kwa kufanya hivyo, na maana miguu mitatu ya, yani zile tunasema least significant bits tatu umezifanya ziwe output. Hivyo ni kwa kutumia hexadecimal. Pia unaweza ukatumia bits kama hivi tulivyoandika hapa kwenye comment. Hii ndio ikawa ukafanya hivi ili kuna nini kufanya miguu ya output. Tuangalie tena jinsi inavyokuwa. Inakuwa 0B ukiwa unamaanisha bits, unaanza kuhesabu most significance, unaenda hizi za tunazoanza nazo ni most, alafu zile tunazomalizia nazo ni least significant bit. Kwa hiyo ni 1 2 3 4 5 6 7 8. Kwa njia hiyo sasa umefanya miguu, unaweza kaandika hapa kwamba port B pin B2 comma B1 and B not are output. Okay, unaweza pia uka initialize kwa mfano labda ukaamua kwamba pindi inapoanza microcontroller hizi port ziwe ni zote ni 0, ukaandika tu port B is equal to 0 times 0 0, ukiwa unamaanisha kwamba miguu yote ya port B itakuwa iko low pindi microcontroller inapoanza kufanya kazi. Baada ya hapo sasa ndio utaanza kwenda sasa labda kuanza kuitumia miguu yako kwamba labda nataka niwashe miguu miwili au mitatu yote. Kwa mfano tukitaka tuwashe miguu yote mitatu, tunakuja hapa kaandika Port B is equal to 0 times 0 7 kwa kutumia hexadecimal, kwamba umefanya miguu ya mitatu yote ya mwisho iwake. Tu build tuone kama kuna shida. Okay, tumebuild, inaonekana hamna shida kabisa kwenye programu yetu. Basi twende tukairun kwenye Proteus tuone je ina perform jinsi inavyotakiwa. Ingia ndani ya Proteus, unaandika, unachukua components unazohitaji. Tuchukue na LED tatu, chukue green, red, blue. Unaweza ukachukua pia na yellow. Chukue na resistor pia. Then okay, tuanze kuweka circuit yetu. Green, red, yellow, resistor. Twende tukachukue faili ambalo ni tumeshalipata, ambayo ile x file ambayo tunaweza tukaitumia sasa ili tuone kama microcontroller ita perform kulingana na tunachokihitaji. Tunajua file tumetunzia kwenye desktop, folder inaitwa Atmel Studio Tutorials Projects, na ndani yake utakuta tutorials 2 ambako tutaenda kukuta x file letu pale vile, alafu tuna open, tunaweka okay, then to run tuone kama ita perform kile tunachokitaka. Okay, tunaona imeperform kama tulivyokuwa tunatarajia namna hiyo. Hivyo ndivyo unaweza ukaifanya microcontroller iwe na multiple output kama ulivyoona, na hapa tumetumia binary bit, au unaweza ukatumia hexadecimal pia na yenyewe haina shida, au tukatumia ile njia ya mwanzo ambayo ni kuonyesha pia na yenyewe haina shida. Sasa kutokea hapa, ningependa tutengeneze mfano rahisi tu wa traffic light, tuone je tunaweza tukafanikiwa tukisema labda kwa kutumia hii njia tutengeneze simple traffic light. Kama nilivyosema kwamba tuna Tunataka kutengeneza simple traffic light. Kwa hiyo tutatumia angalau delay ili tu tunaona jinsi taa zinavyohama, inavyowaka labda ya njano inakuja nyekundu. Kwa hiyo tuanze sasa, kwa sababu itakuwa ni inajirudia, ni vyema tukienda kuandikia hizo instructions zetu ndani ya while loop. Basi tuingie ndani ya while loop tuanze kuandika. Okay. Tuanze kwa kuwasha taa nyekundu, alafu tuje yellow. Taa nyekundu tukiwa tunamaanisha stop, alafu tuje yellow ikiwa inamaanisha mtu ajiandae, then tuje kwenye red. 1 2 3 4 5. Okay, bit zetu tatu za mwisho ndo zinazotumika katika kucontrol traffic light. Tuseme port B2 yenyewe ina control hiyo ina control red. Okay, hiyo ina control green light, alafu port B1 hiyo ina control yellow na B not hiyo ina control green. Kwa hiyo kwa sababu B2 ina control red, basi yenyewe ndio tuanze iwe high moja, tukiwa tunamaanisha namalizia na mbili zote zikiwa ziko off. Kwa hiyo itaanza kuwaka nyekundu kwanza, alafu ndo itajafuatia yellow ambayo itakuwa ni bit 1 ambayo ni itakuwa pin B1. Kwa hiyo alafu itafuatia pin ya mwisho au list ile ya mwisho kabisa ambayo yenyewe itakuwa inawasha green. Kwa hiyo tusubirie, tuifanye microprocessor isubirie kidogo, i delay at least tuseme 2 second au 1 sec, 2 second ni vyema. Then tuwashe yellow light ambayo itakuwa pin B1. Kwa naandika port B is equal to 0B 1 2 3 4 5. Safari hii nyekundu inazima afu inawaka yellow. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba unaweka sifuri kwenye nyekundu, then kwenye yellow ambayo ndio itakuwa pin B1 yenyewe itakuwa moja, then green na yenyewe itakuwa bado haijawashwa, basi itakuwa sifuri namna hiyo. Alafu itasubiria tena kidogo, kwa sababu yellow haitakiwi kukaa muda mrefu sana, basi at least isubirie labda tuseme milisekondi 800. Tuje poti ya mwisho ambayo ni yani light ya mwisho ambayo ni green, ambayo yenyewe inakontroliwa na bit ile ya mwisho kabisa pin B naught. Port B sawa sawa na 0 B 1 2 3 4 5, oh sorry, 1 2 3 4 5 5 na yenyewe ni sifuri, alafu pia sifuri tena sifuri tena, alafu moja, ikiwa namaanisha green light muda huo sasa ndio itakuwa inawaka. Pia tutasubiria pia sekunde 2 pia, ambapo itakuwa ni delay millisecond 2000 zingine. Sasa tukumbuke kwamba pindi, kwa sababu hii inarudia kile inachokifanya, ni ina loop, ni inafanya yani mrudio tu, yani kwamba ikimaliza kuwasha ya kijani itabidi tena irudie tena. Sasa ukiangalia ni kwamba pindi ninapomaliza kuwasha ya kijani, ikishasubiri ita loop back hapa, ambako ikija ku loop hapa itaenda moja kwa moja kuiwasha nyekundu kabla haijapita kwenye njano. Kwa hiyo inabidi hii ya njano iwake tena kabla hatujarudi kwenye nyekundu. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa, tunaweza tukakopi jinsi hii taa ya njano inavyowaka, tuje tuiwashe tena. Kwa hiyo hiyo ni tukopi tu, alafu tuje tujaribu tena kuiwasha tena. Kwa hiyo njano irudie kuwaka tena kabla hatujaenda kwenye nyekundu, tukiwa tunamtaarifu kwamba huyu mtu sasa anaelekea kwenda kusimama, yani kwamba anaelekea kutoruhusiwa tena kuendelea kupita. Okay, tu program tuone kama tu build tuone kama kuna shida. Okay, tumebuild, inaonekana hamna shida. Sasa baada ya kubuild na kuonekana hamna shida, hebu sasa tuende tukarun kwenye Proteus yetu tuone kama itafanya kazi inavyokuwa. Tu stop kwanza. Sasa kwa sababu tunatumia traffic light, zipo traffic light module kwenye Proteus ambazo zimeshaturahisishia kazi, kwa hatuna haja ya kuchora circuit nyingi nyingi sana. Na traffic light module hii hapa. Okay, kwa kuangalia haraka haraka rangi zinaonekana hata kabla hazijawaka, lakini kama nilivyokuambia kwamba usisahau kwamba kulingana na kwetu tulivyo program inatakiwa ikawaje, kwa sababu tumesema kwamba green itawakilishwa na B naught, alafu yellow ikiwa inawakilishwa na B1, na pia red ikiwa inawakilishwa na B2. Namna hiyo. Turun tena tuone kama ita perform. Naam, imeanza kuperform kama ilivyotakiwa, na unaona kabisa kwamba inafanya kazi jinsi inavyotakiwa. Yaani hiyo ni simple traffic light ikiwa inaonekana jinsi unazoweza kuicontrol simple traffic light kwa kutumia microcontroller. Very simple. Unaweza ukaangalia pia tena kodi yako ukaona jinsi ilivyo. Asanteni na tuonane video nyingine tena katika kuprogram microcontroller.